Jovis, ni matumaini yangu kwamba unanisikia vizuri kabisa. Tangu tulipozungumza pale jana, unaweza kutuambia hali imebadilika vipi hivi leo? Kuna wasiwasi wowote ulionao?
Hali imeanza kubadilika asubuhi saa 11 wakati tulikuwa tumelala, tukaanza kusikia mabomu ila asubuhi saa 11, na baadaye tukaanza kuona watu wakiwa wanatoka hostel, wakiwa wanatoka kwenye apartment ambazo ziko karibu, wanaondoka na mabegi. Na pia ilivyofika saa 1 pia mabomu tena yakalipuka sehemu, yani tunaona tu ule mshtuko, yani tunasikia mshtuko lakini hatuoni chochote. Na tumesikia kwamba mabomu yameanza yalikuwa sehemu ambazo Donetsk na Luhansk, sehemu hizo nataka nimekosea Spain, lakini ni miji miwili wamesema ndo wanalipua mabomu.
Ninyi mko ugenini kutoka Afrika, tena ni wanafunzi, mnapoona mambo kama haya yanatokea, na sijui uko katika hali gani hivi sasa, wasiwasi mkubwa ni upi?
Wasiwasi ni mkubwa ni kwamba hatujui kitu ambacho tunatakiwa kufanya kwa wakati huu, kwa sababu hapa tulipo huku Kharkiv hamna embassy ya Tanzania na Ukraine hamna embassy ya Tanzania. Kwa hiyo hatujui sisi tunafanyaje kwa sasa hivi, kwa sababu tumetafuta tu na embassy ya Tanzania ambayo iko Sweden na wameomba information zetu, na mpaka sasa hivi hatujui tufanye nini. Tuko bado hostel.
Mnapata taarifa zozote pengine za kueleza kuchukua hatua gani, kwa sababu pia lugha inayotumika huko mnaielewa?
Kwa sasa hivi tunajaribu kuongea na watu ambao walioko huku hostel ambao wanajua ki Ukraine, wanaweza kututafasiria wanachoongea hapa hostel, maana tumeambiwa twende kwenye mahandaki ya hostel, ndo tupo sasa hivi hapo.
Kwa hiyo sasa hivi uko katika eneo gani? Kwenye handaki katika shule ulioko ama uko eneo la nyumbani?
Kwenye handaki, kwenye hostel.
Ulinzi ukoje?
Ulinzi tumeambiwa tu na uongozi wa hostel kwamba twende kwenye hizo handaki, kwa hiyo hatujui huko nje kukoje, maana wote tuko kwenye handaki.
Na je, mnapata nafasi ya kuzungumza na wazazi, ndugu, jamaa na marafiki pengine kutoka mnakotoka, kama vile wewe ni Mtanzania kule Tanzania, bila shaka watakuwa na wasiwasi mkubwa. Mnapata nafasi ya kuongea nao?
Ndiyo, tunaongea nao kwenye mitandao ya WhatsApp, Telegram, kwa sababu bado mitandao ipo, lakini wanasema mitandao inasumbua kama hatuwezi kuongea nao kwa kutumia video call, muda mwingine voice call hazishiki vizuri. Kwa hiyo tunaongea nao hivyo hivyo kwa shida, lakini tunaweza kuongea nao.
Bila shaka wewe binafsi, nikikuuliza wewe binafsi, unapozungumza na jamaa zako, hisia zao ni zipi? Huko mbali wanaona tu vitu makombora kwenye mitandao na vile vile kwenye vyombo vya habari, wanasema nini? Wanakuasa nini?
Watu wana wasiwasi kusema ukweli, wengine wanasema tupande ndege turudi, lakini kwa hapa hatuwezi kupanda ndege wala kwenda sehemu yoyote, maana ukiangalia wamefunga airports zote za Kharkiv na Kiev, ambayo ni miji ambayo unaweza ukaenda Turkey au ukasafiri kwenda Dubai kwa kutumia ndege moja kwa moja. Kwa sasa hivi ni kama ukitaka kuondoka nchi lazima uende, kuna mji unaitwa Lviv ambapo utaenda Poland, lakini kwa huku Kharkiv hauwezi ukatoka kabisa kwa kutumia airport. Kweli wana wasiwasi, ila hatujui tufanye nini.
Pole sana Jovis, pole sana Jovis. Tunakutakia kila la heri wewe pamoja na wanafunzi wengine katika hali ambayo uko nayo hivi sasa, na bila shaka kweli ama kwa hakika ni wasiwasi mkubwa, lakini ni kukutakia tu kila la heri.